Huwezi ukajua ina matatizo gani. Kwa hiyo mimi nawashauri tuendelee kutumia kwa sababu ni watu wengi ambao tumeona wamezitumia alafu zikawa zinawasaidia vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi naomba tu wazitumie kwa moyo safi, kwa imani watumie, maana pasipo imani hapo muda mwingine haisaidii.
Mm.
Dawa ni nzuri, tiba ni nzuri. Kwa hiyo ni juhudi yao kwa kuitumia tu sana.
Mfano ukikutana na T.R Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa hii dawa na muasisi wa hii dawa ya 4A9, nini utamwambia kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Mimi kwa upande wangu nitamshukuru sana kwa sababu atakuwa ametusaidia raia mmoja wapo kama mimi au raia wengine tu wanaonisikiliza, kwa sababu hii huduma sio labda pengine ya mtu mmoja au inaenda kimajina, kwa mtu yeyote yule ataweza kufanyaje kumsaidia.
Kuna watu wengi wanatoa huduma za dawa asili. Kuna utofauti gani ukilinganisha na dawa hii ya 4A9, labda kwa kuisikia ama kwa mtazamo ama kwa watu, mrejesho ya watu, unafikiri kuna mitazamo gani ama kuna utofauti gani kati ya dawa ya 4A9 na dawa nyingine za asili ambazo watu wanatoa huduma kama hizi? Kuna tofauti gani hasa?
Pale utofauti kwa kuona kwangu naweza kani utofauti ukawepo kidogo sana, kwa sababu kuna dawa zingine unaweza kuwa umezitumia ikachukua muda kutibu ugonjwa ule ambao ulikuwa ukiumwa, alafu kuna nyingine unaweza kuwa umetumia ikawa imekutibu kwa wakati ule ule, umeona. Kwa hiyo siwezi kujua kama utofauti hapo, utofauti unaweza kuwepo kulingana na waliotumia, maana nisije kaongelea kitu ambacho sijakijua vizuri hapo. Ila mimi na imani kwamba inaweza ikawa sawia tu.
Pengine kwenye masuala labda ya mirejesho mbalimbali, kuna dawa zinauzwa nyingi, watu wanauza dawa nyingi sana kwenye mitaa, dawa za asili. Je, kuna mirejesho ama kuna wakati wanapita kuuliza mirejesho ya dawa zao ambazo kwa watu ambao wametumia dawa hizo, kuna hiyo utaratibu kama huo?
Taratibu kama hiyo haipo na sijabahatika kuiona.
Mm. Mm. Kwa hiyo inaleta taswira gani labda baada ya watu ambao wanatumia 4A9 alafu watu wengine wakaja wakapita ama kuulizia kama hivi ambavyo watu wanavyosema, kuna taswira gani unaipata, picha gani unaipata kulinganisha na waanzilishi wa dawa nyingine za asili kama hii ya 4A9?
Yaani kama hiyo afu unaanzilisha afu unakuja unauza dawa au unagawa dawa afu bado unakuja kuuliza matazamio katika hiyo dawa utakayokuwa unaitumia.
Mm.
Yaani kama raia anaweza kupata bahati kama hiyo hapo, kwanza atajisikia vizuri afu atawaamini zaidi kwamba wako vizuri kikazi.
Mm.
Kwa hiyo atajipa imani na kuzidi kuamini zaidi, hata hivyo kutangaza biashara, kutangaza soko kwa watu wengine kwamba huduma ile pale ipo vizuri na inajali watu na inajali mgonjwa yeyote ambaye anaumwa.
Mm. Mm. Hii inaleta picha gani sasa kwa watu, sasa kwa Watanzania baada ya kuona mrejesho inafuatiliwa na watoa huduma kama vile, nini unakipata kichwani?
Kwanza watakachoweza kukipata ni kwamba watajisikia vizuri, pia wataamini kwa kile mnachokifanya.
Nini unawashauri kwa ujumla Watanzania ambao hawatumii hizi dawa?